Haleluya. Niwakaribishe wote kwenye ibada hii ya kumaliza mwaka 2024 kuingia 2025. Nimefurahi sana kuwaona kwa namna ambavyo mmeitikia, na kama kawaida yetu mnajua wana PDM sisi huwa tunaishi kesho, na leo ni tarehe 31 saa 3 ya asubuhi. Leo sisi ndio siku maalum ambayo huwa tunamaliza mwaka, na tunafanya hivyo kwa sababu ya kama nilivyosema, sisi tunaishi kesho, tunawachanja kabla hawajatuchanja. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Sasa kuna taarifa ambazo nilizizungumza toka mwaka jana, toka mwezi wa kwanza ule wa pili wa tatu 2023 24 leo, na tunaenda kumaliza kuingia 25. Taarifa mbalimbali ziko za 2022, ziko za 2023, 24, ziko nyingi sana, na yote asilimia kubwa tumeona yakitokea na yakitimia. Kwa wale ambao mnakumbuka, tumeanza muda mrefu sana kutoa taarifa. Kama ni mgeni leo, basi kwa mara yako ya kwanza, basi huwa napenda kuambia kwamba uliza wenyeji. Tulianza kutoa taarifa muda mrefu toka tumeanza huduma hii. Mungu amekuwa akinitumia kwa habari ya taarifa mbalimbali za kiroho na za taifa, kimataifa pia, na wengi ni wenyeji. Mnakumbuka wakati huo tulikuwa bado hatujapata kamera nzuri, tunatumia simu kwa habari ya taarifa ya rais wetu ambaye aliondoka, John Pombe Magufuli. Tulitoa taarifa ambayo ilikuwa ni tata sana, nafikiri kila mtu ilimchanganya sana. Nilikuwa nikizungumza kwa maneno ya kitumishi zaidi ya kwamba nimeona helikopta lakini ya jeshi la Kimarekani ambayo rais huwa anatumia ambayo ni Air Force One imedondoka, na nikaenda zaidi na nikawapa taarifa mpaka sababu ya kuanguka, kwamba sababu iliyoifanya ile ndege kudondoka ni kwa sababu ya tatizo la umeme, na nikawapa muda na saa, kama mnakumbuka kwamba kuanzia saa 5 saa 6 ndio niliona ilidondoka. Na nilifanya vile kwa sababu ya ni kuonyesha kwanza ukomavu kwa habari ya unabii. Unajua unabii lazima uongozwe na hekima na maarifa, sio kila kitu nakizungumza tu kama mtu ambaye hana hivyo vitu. Huduma ya kinabii kama hautembei kwenye maarifa na hekima, basi unaweza ukagombana na watu wengi sana. Ni muhimu sana hekima na maarifa vipate nafasi kwenye maisha yako. Kama Mungu hajakupa hicho kitu, Biblia inasema mtu ana hekima kwenu na aombe, itamsaidia kwa ajili ya kesho. Na nimekuwa nikifundisha namna ya ujuzi wa namna ya kuishi kwa hekima. Somo lile mnakumbuka wote ambao tumelimaliza mwezi wa huu wa 10 ulioisha. Sasa taarifa hizi za kiroho zina mambo mengi na katika hayo mambo mengi tumeona matokeo mengi. Mnakumbuka kwa habari ya rais yetu Mwinyi pia nilizungumza kabla, ilikuwa 2022 niliwapa taarifa hiyo, alafu nikazungumza pia kwa habari ya issue ya ushoga ambayo ilianza kuibuka sana sana 23 kwenda 24, tulizungumza 2022 kama mnakumbuka. Na nashukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa akitupa taarifa ambazo ni tofauti na wengine kabisa. Na hiyo yote ni kuonyesha kwamba hatukopi unabii. Ni taarifa na Mungu anatutumia vizuri kwa namna ambavyo hata mimi wakati mwingine nashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niende moja kwa moja kwa habari ya taarifa sasa za mwaka 2025 ambazo zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Moja, kuna kitaifa. Kitaifa nilisema kama mnakumbuka, mwezi wa 9 ule nilizungumza kwa habari ya kuombea mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa habari ya viroboto. Niliona viroboto wengi sana na nikasema tuendelee kuliombea hili kwa ajili ya 24 25 ili isiweze kutokea kwa sababu ya yale madhara ambayo pia niliyaona. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini namba mbili, nilizungumzia kwa habari ya ndoa za watu wengi mashuhuri na watu wazima kuanzia 2024 mwishoni, kuanzia ile mwezi wa 9 wa 10 11 Kuendelea mpaka 2025 ambao ndo tunaingia siku ya kesho au usiku wa leo saa 6. Nilisema zitakuwa matatani kwa sababu ya roho adui Ibilisi ambayo imemwagwa ili kuharibu uzao wa mwanamke. Na pointi ya msingi nilisisitiza kwa habari ya watu wazima watavunja ndoa zao na mahusiano yao na kuanza mahusiano mapya na vijana. Na sababu hasa niliwapa kwa sababu Mungu aliniambia ni kutokuridhishwa na wazee wenzao. Unaweza ukajiuliza swali hili wakati mwingine mtu ana miaka 60, 70, anahitaji kuridhishwa na mzee mwenzake ambaye naye ni mzee mkongwe ameshachoka. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo shetani amejipanga, lakini nilisema kwa nini sasa? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo yanajipanga ama mambo ambayo adui anayatengeneza kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, familia, ndugu na wazazi wetu kwa ujumla. Kumbuka kwa umri wetu sisi, mfano umri wangu mimi, mamangu mzazi asema naachana babangu kwa ajili ya kutafuta kijana ili aweze kuridhishwa, ni aibu ambayo haiwezi kusahaulika kwenye maisha yangu, siwezi kuisahau, ndugu zangu hawezi wakasahau, jamii na sisi pia binafsi hatuwezi tukasahau hilo swala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lakini nikasisitiza ya kwamba kutakuwa na wanaharakati, kama mnakumbuka wakati nalizungumza, watakaoliwezesha jambo hili kwa kasi sana, watalisapoti wanaharakati kwamba ni kweli vijana wazee hawaturidhishi, hawafanyi 1 2 3. Kwao lita trend kwa Kiswahili cha sasa sana sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 3, kutakuwa nilisema 2025 kutakuwa na ustawi kwa habari ya uchumi, lakini nikasisitiza msisahau kutumia kile mtakachopata kwa ajili ya malengo maalum. Kumbukeni kuwa na kiasi kama ambavyo nimekuwa nikifundisha kwa kigezo cha Mungu kwanza, familia halafu kazi. Hakikisha familia zetu wanafaidika na kile ambacho tunakipata kuliko wafaidike watu wa nje. Lakini Mungu awe namba moja, kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza. Mungu akiwa namba moja kwako, ni rahisi na yeye kukua namba moja pia kwa ajili ya kukutendea na kukujibu, au unapopitia jambo lolote, unapoomba ni rahisi na yeye kukusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Kwa sababu amekuwa namba moja kwako, na kama amekuwa namba moja kwako, basi kila kitu kitakuwa chepesi zaidi pia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena swali au pointi namba 4 ambayo nilizungumza tarehe 12 mwezi wa 12 siku ya Alhamisi kama nilivyosisitiza, na nikairudia tarehe 15 mwezi wa 12 siku ya Jumapili, na naendelea kwa sababu ni taarifa ipo naiona bado ipo na inaendelea. Pamoja na maombi tunaendelea kuomba, lakini bado tunahitaji kuendelea kuomba zaidi. Nilisema tuombee suala la mafuta ya kula hasa kwa watu wa hali ya chini. Niliona mazingira ya watu wa hali ya chini sana, madhara kwenye mafuta ya kula, jambo ambalo litaathiri maisha ya watu wengi sana, ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu, yawezekana na sisi binafsi. Na nikasisitiza tuliombee, na naamini kwa nini tunaomba? So tunajua Mungu ni baba wa huruma, ni Mungu mwenye upendo, lakini tunapomuomba tunamuomba ili yeye aingilie kati, kwa sababu yeye ni baba. Tunapoomba kwa umoja, kumbuka Mungu huwa anasikia na anafanya. Kwa hiyo tutalifanyia kazi, naomba tuendelee kulifanyia kazi kama nilivyosisitiza kwenye maombi yetu yale ambayo tunaendelea nayo ya kuhurumiwa na Bwana, ya kuhurumiwa na Bwana ya 2025 ambayo tuliyaomba, na sadaka zetu zile za kuhurumiwa na Bwana kama mnakumbuka, pamoja na sadaka ya shukrani. Basi ni katika maombi pia, hili ni very urgent, ni muhimu sana, naomba tuliingize kwenye maombi yetu, tulizungumzie kwa sababu ni kwa ajili ya familia, ni kwenye jambo la kijamii zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliombee ili Mungu aweze kuingilia kati na aweze kutusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema wakati nasisitiza, sisi wa Uswahilini ndio tunaokula mafuta bei rahisi sana. Masaki kule mafuta yao ni olive oil na mafuta mengine ya kisasa. Kwa hiyo madhara hasa nilisema niliyaona ni mtaani Uswahilini kwa watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tuombe sana. Na taarifa namba 5 Nasisitiza kukumbuka, mkumbuke unabii wa mwaka 2022 kuhusu madawa ya kulevya kwa watoto wetu, wanafunzi na vijana. Tuendelee kuliombea pia, Mungu aingilie kati kwa ajili ya ustawi wa watoto wetu na sisi pia kwa ujumla. Kumbuka, mtoto akiumia au familia ikipitia shida kama hiyo, basi inaathiri wazazi, inaathiri kazi zetu, inaathiri na mazingira pia kwa ujumla. Huwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu ya maumivu na uchungu utakao kuwa nao kwa habari ya mtoto ambaye umemzaa. Nia na kusudi ni ili aweze kuishi vizuri, na wewe unamtunza mtoto wako ili aishi vizuri, unamsomesha mtoto aishi vizuri. Anapokuja na swala kama hili, ni jambo ambalo kila mtu linamuumiza ama litatuumiza zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuliombea hilo swala. Namba 6, nilisisitiza 2025. Wakati nakumbuka hii taarifa, nilikuwa natembea na kuja kanisani kwenye ibada ya siku ya Jumatano ya wiki hii ambayo inaisha. Mungu akanisisitiza, nikasikia sauti inaniambia tumwombee waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa mwezi Oktoba. Hivyo hivyo ilishia hivyo hivyo. Tumwombee waziri wetu Kassim Majaliwa mwezi Oktoba 2025, mwezi wa 12, mwezi wa 10 mwaka wa 2025, maanake mwaka ambao unaanza sasa siku ya leo mwakani. Tumwombee sana. Lakini namba 7 nilisisitiza kwa wale ambao mnakumbuka taarifa ya mwaka 2023 kwa habari ya January Makamba, nikasema iko njiani kutokea 2025, na taarifa hii nilisema itashangaza watu wengi sana. Itashangaza watu wengi sana. Kadri ambavyo Mungu atanisaidia kuzungumza, nitazungumza zaidi. Basi wewe jitahidi sana, jitahidi kutokukosa ibada ili uweze kupata hayo ambayo Mungu ataendelea kusema na mimi kwa ajili ya watu wake na kwa habari ya taifa kwa ujumla. Namba 8, kuna taarifa pia ambayo nilisema niliona jua likiwaka na kuzima kama shoti ya umeme. Naomba unisikilize kwa makini sana. Jua lilikuwa linawaka linazima kama lina shoti hivi, na lakini baadaye likazima kabisa na nikaona giza totoro ambao halijawahi kutokea. Hili swala ama hii taarifa nitaizungumzia wakati utakapofika, au Mungu akiruhusu nitaizungumzia ni nini maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 9, kuhusu uchaguzi wa Tanzania tuliongea 2022, mnakumbuka kwa wale waliokuwepo, mnakumbuka tuliombea na tuliendelea kuombea taifa, lakini tukumbuke habari niliyoizungumza ya upande mmoja ambao kutakuwa na madai, kwa nini upande huu tu? Naomba usikilize kwa makini, waliokuwepo nafikiri wanakumbuka. Kwa nini upande huu tu? Basi nasisitiza tuendelee kuliombea hilo na mimi Mungu atatusaidia, tutavuka salama kwenye uchaguzi ambao ni wa 2025 unaoanza mwakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo yote ni ya kitaifa kama ambavyo niliwasisitiza, na sasa tunaenda upande wa pili ambao ni habari za kimataifa. Habari za kimataifa namba 1, nilisisitiza tena mwaka jana mwezi wa 6 nilisisitiza swala hili kwa habari ya kumwombea Rais Yoweri Museveni na mwanaye. Nilisema tumwombee sana, na taarifa bado inasisitiza kuendelea kumwombea, tuendelee kumwombea Rais Yoweri Museveni pamoja na mwanaye. Namba B, nilisisitiza ilikuwa ni mwezi wa 10 kama mnakumbuka, mwezi ambao umepita wa 10, nimesisitiza kwa habari ya kumwombea rais mstaafu wa Zambia Edgar Lungu. Niliona ana safari ndefu ambayo safari hiyo sikuona anarudi. Niliona anasafiri, anabeba vitu vyake na anaondoka moja kwa moja, hakurudi tena. Rais huyo nilimuona yeye pamoja na rais wa Cameroon. Huyu rais wa Cameroon taarifa ya 2023, na yeye pia niliona yuko kwenye msafara huo anaondoka. Lakini namba C nilisisitiza kwa habari ya Kagame. Hii ni taarifa ya 23 pia. Rais wa Rwanda Paul Kagame nilisema tumwombee ili Walinzi wake wasimgeuke, kwa sababu niliona taarifa ya yuko mbele, mlinzi yuko nyuma, na kilichofanyika niliwaambia mliokuwepo, niliona mlinzi akimpiga risasi akiwa ye yuko mbele, mlinzi yuko nyuma, maanake alimpiga mgongoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasisitiza sana. Kwa nini nisisitiza? Nisema, kumbuka nilisema ni kiongozi mzuri, japo kwa wengine wanasiasa anaweza kawa mbaya, lakini ni mzuri kwa jinsi ambavyo anatengeneza nchi, namna ambavyo ameiweka vizuri nchi yake na namna ambavyo ameweka nidhamu. Viongozi kama hawa huwa ni wazuri sana. Tunajua huwezi kukamilika kila eneo, lakini ni vizuri mtu kumsifu wakati akiwa hai kwa mambo mazuri ambayo anayafanya. Namba D, nilisisitiza pia kwa habari ya rais wa Burundi, na tuombe kwa habari ya watu walio karibu naye, kwa sababu niliona anapelekwa hospitali nje ya nchi, lakini na yeye pia hakurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakurudi. Unajua hawa wote ambao nimewazungumza, Paul Kagame, rais wa Burundi, Museveni, ni majirani zetu, ni ndugu zetu. Tumeshare wengi DNA na wao, wengi wameoa huko, wengine wana asili za huko, ni familia. Yanapotokea matatizo kwao yanakuwa ni ya kwetu, kwa sababu yamekuwa yakiathiri pia Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa kwa watu wanaoishi maziwa makuu. Mnafahamu nikizungumza hivyo, watu wa Kigoma, Kagera na watu kadha wa kadha ndio ambao wamekuwa wakipata hayo madhara. Sasa tunaomba, ndio maana sasa tuombe ili tusaidie kupunguza hayo madhara. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nimalize kwa kusema, kumbuka nimewaambia mwaka huu tunaoingia 2025 ni mwaka wa jambo jipya. Mwaka wa jambo jipya kama nilivyotangulia wakati tunakaribia kumaliza yale ambayo Mungu alisisitiza tuyafanye kwa habari ya zile sadaka zetu za shukrani na sadaka za kuingia mwaka za kuhurumiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka 2025 kwetu sisi kwa huduma yetu ya PDIM ni mwaka ambao kwetu ni wa jambo jipya kama nilivyosisitiza, na Mungu alitupatia neno. Kumbuka huwa tunapewa somo la mwaka mzima la kusimamia ambalo linatuongoza kwa habari ya hicho ambacho tunakiendea au namba ambayo tunaiendea. Na somo lilikuwa linatoka kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 11. Nitasoma. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake atawasha. Nataka uisikilize tena sentensi hii au andiko hili. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Sentensi hii maana yake ina mambo mengi sana, ina uzuri na ina ubaya. Yapo mengi ambayo yatashtua watu wengi kwa uzuri na ubaya. Ndio maana sisi tulisisitiza sana ile sadaka ya kuingia mwakani ya kuhurumiwa na Bwana ambayo tulisoma kutoka ile Zaburi ya 67 mstari wa kwanza, ili Mungu mwenyewe sasa atuepushe na ubaya huo uliopo mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Atuepushe na huo ubaya ulioko mbele yetu. Na waomba kama kanisa, kama waumini, kama watoto wa kiroho na kama watu ambao tunamwamini Mungu kwa sababu anaaminika, tuendelee kumtii Mungu 2025. Tukubali kuonywa, kufanyia kazi maelekezo na tahadhari tutakazopewa kwa ajili yetu na uzao wetu katika jina la Yesu Kristo. Nasisitiza tena, na waomba tuendelee kumtii Mungu kama ambavyo tumekuwa tukimtii. Tukubali kuonywa, tukubali kufanyia kazi maelekezo na tahadhari tutakazopewa kwa ajili yetu na uzao wetu katika jina la Yesu Kristo. Niwatakie mwaka 2025 wenye neema, furaha, amani na baraka, na Mungu awabariki sana sana sana. Basi baada ya haya nitatoa kopi kwa ajili ya kila mmoja mmoja kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu ya taarifa hizi ambazo tunazizungumza kwa ajili ya kesho. Unajua taarifa inapotolewa lazima iwe na kumbukumbu ili kesho tutakapokuwa na maswali iwe rahisi kuyajibu kwa kumbukumbu na vigezo ambavyo viliandikwa ama vilizungumzwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawapatia kopi moja moja, kila mtu awe na kumbukumbu ili muwe mnatiki yale yatakayokuwa yanatokea. Lakini kwa nini nasisitiza kupata kopi? Ni ili kuthibitisha kwamba taarifa anayoizungumza ni ya uhakika, ni taarifa ambayo si ya kubuni, ni taarifa ambazo Mungu ametupatia, na Mungu amekuwa akinipatia taarifa mbalimbali. Sisi ni wenyeji, tunafahamu. Kwa wageni nimesema waulize wenyeji, watakuelezea namna ambavyo Mungu amekuwa akimtumia mtumishi wake. Zaidi ya yote niseme kama nilivyosema, Mungu awabariki sana, niwatakie mwaka mzuri wenye amani, furaha na upendo, na Mungu awabariki sana sana.